Kiarabu basi wallahi utafurahi. Sheikh Mohamed hilo tu basi utafurahi. Ile kwanza ile hati unajua Sasa huwezi kumwambia na wamesona na ulivyokuja ukoloni, ukoloni ulipiga marufuku, ili ulijue.
Mtu ana eh, mm, mm,
Ukoloni ulipiga marufuku hati za Kiarabu.
ndio. Mm,
Mtu kalala leo usiku ana elimu, unamhesabu mtu aliyesoma, asubuhi hati zake ndio zishapigwa marufuku.
mm.
Illiterate, hakusoma,
Yaani wanalazimisha aonekane kwamba
wanalazimisha. Sasa hapa harakati zimeanza hapo sokoni Ngamiani, Tena sehemu ile ambayo wazee wetu walikuwa wakifanya biashara ndogo ndogo pamoja na kuuza nazi.
mm, Ngamiani hapo. Mm,
Hapa kulikuwa na Muhammad Kajembe. Siku nilipokwenda kuzungumza Mzee Kajembe, hebu nihadithie mlianza vipi harakati hizi? Wallahi tumekaa dukani kwake pale,
ndio,
alinyanyuka akaingia ndani, akaja na notebook. Sikuamini mimi macho yangu, sikuamini mimi macho yangu. Kaja notebook, akafungua notebook ile mbele yangu, anaambia bwana, siku ile tulikuwa mimi, yani yeye mzee Muhammad Kajembe, kulikuwa na Hamisi Heri,
ndio. Mm, ndio.
kulikuwa na Tua Abdallah, kulikuwa na Dhili Mgunya,
Mm,
Abdalla Rashid Sembe, Victor Mkelo. Huyu Victor Mkelo atakuja kufanya mambo makubwa sana baada ya uhuru.
okay.
Muhammad Sadiki Hassan, huyu Hassan hakujua jina lake la pili.
Mm,
Kulikuwa na Peter Ramadhani Jembe na Ali Mohamed. Akaniambia huyu Peter Ramadhani Jembe huyu katika sisi ndio peke yake alikuwa na kadi ya tano na aliipatia Arusha. Na alivyotuambia kama yeye tayari mwanachama tano, tulimwalika kwenye mkutano wetu ili atusaidie.
mm,
Na alikuwepo Peter Mhando. Huyu Peter Mhando bwana akafanya kazi kubwa. Nimemwandikia kitabu mimi, nina kitabu hiki hapa kinaitwa Watu Mashuhuri katika Uhuru wa Tanganyika.
ndio.
Hiki ni kitabu cha pili, kipo kitabu cha kwanza. Huyu anaitwa Yusufu Chembera, watu wa kusini wa Lindi, na huyu Salumu Mpunga.
Mm, ndio.
Hawa ndio waasisi wa tano Tanga, ndani Lindi kusini.
Lindi, sawa sawa.
Peter Mhando huyu nyumba yake bwana ndo alitoa bwana, ikawa ofisi ya kwanza ya tano. Sijui kama watu hapa najua bwana.
Okay.
Mimi nimeshangaa, napita jana mjini huko, sikuti hata mtaa umepewa jina ya hawa waliokomboa nchi hii mikononi mwa ukoloni bwana.
Mm,
Haya majina mbona hakuna? Hatuweki majina ya watu ambao mtoto anakuuliza, baba, mbona hapa mtaa huu unaitwa Peter Mhando? Unaambia huyu katika watu ambao walipigania uhuru wa Tanganyika. Na huyu Peter Mhando bwana alikuja kufanya mambo makubwa sana.
ndio. Mm,
Ana kaka yake Steven Mhando,
ndio. Mm,
wenyewe wanamsifia, wanasema Steven ndo alikuwa Mwingereza wetu sisi bwana, tutaandika kama petition nini na kwenda kugavana. Mwisho tunamkabidhi, Peter, hebu pitia bwana, tuweke sawa sawa hii lugha hii.
ndio. Na maana alikuwa mahiri sana.
Watu wa Makerere hao bwana, wabondei hao. Lakini nitakwambia hao kina Mhando hao asili ya Waislamu.
Ndio. Eh, ndio. Se?
Manake wapo jamaa wa misionari sasa wabondei wengi waliwachukua. Tukuta nini baba zao?
Mhm. Ndio.
Sima kusomea hapa bwana huyu Peter Ramadhani.
Ndio.
Ukishaona Peter Ramadhani unajua huyu katika wale ambao baba yao alitoka kwenye Uislamu.
Eh,
Basi hali ndio hii. Sasa hawa ndio mashujaa wetu watu walipigania uhuru hapa Tanga, na tuna haki ya kuwaenzi watu hawa.
ndivyo.
Basi nikawa nitengeneza kitabu kidogo ambayo ni wataji watu hawa basi. Lakini Peter Mhando maskini amekufa, hakuona uhuru bwana, kafa mwaka 58.
Na ulizungumzia kwamba Peter Mhando yeye ndo alitoa nyumba yake iwe kama ofisi za TANU kwa wakati huo, na nyumba hii pengine labda ilikuwa eneo gani kwa hapa Tanga?
Nyumba yake bwana. Sasa itabidi Zuberi itafute ile nyumba na ufanye utafiti, wafanye kipindi watu hapa siku moja na waonyeshe kwenye television Hii bwana nyumba Peter Mhando.
Ndio.
Na ngoja nikwambie kitu kimoja, katika tano kuna famili tatu ndugu wote wako kwenye harakati za kupigania uhuru.
Inshallah. Mm. Mm.
Unajua Bwana Nyerere alikuwa na mdogo wake Joseph, wote kwenye tano hao, mstari wa mbele.
Mm.
Akina Sykes hawa, Abdu Ali na mdogo wake Abasi, wote wako kwenye tano.
Ndio. Basi. Ndio. Mm.
Hawa watu bwana, ajabu. Halafu kuna Idi Tosiri, Idi Faizi, mtu na ndugu yake, wote wako kwenye tano. Unajua hivi vitu unakuja kuona baadaye, sasa mbona hawa hii kichama unakuta ndugu ndugu wote wako na hao kukuta watu ndugu wote wanakuwa mstari wa mbele.
Eh, ndugu ndugu eh. Sawa sawa.
Kwa hiyo huwezi kumtaja Peter Mhando usimtaje Stephen Mhando kakake.
Mm. Mhm.
Na Stephen Mhando alikuwa kwenye kamati ya siasa ya TAA inaitwa TAA Political Subcommittee, ambayo wajumbe wake Hamza Mwapachu.
Mm. Ndio.
Mwaka 50 hiyo, Hamza Mwapachu, Abdu Sykes, Sheikh Hassan bin Amir Mufti.
Mm. Wa Zanzibar yule.
Sheikh Hassan bin Amir wa Zanzibar gani bwana? Sheikh Hassan bin Amir kazi kubwa kafanya Tanganyika bwana. Huyu wetu vile vile sisi bwana.
Oh.
Mbona unatukimbizia shujaa wetu bwana? Sheikh Hassan bin Amir hakupigana uhuru Zanzibar bwana. Nguvu yake yote bwana alipigania hapa bwana.
Eh,
Sheikh Hassan bin Amir.
Tanganyika.
Said Chaurembo, Stephen Mhando na John Rupia. Halafu kuna mtu mwingine huyu humuoni kabisa, akiitwa Earl Seaton. Huyu alikuwa anatoka Bermuda. Huyu Earl Seaton bwana, huyu ndo alikuwa mshauri wao bwana katika mambo ya udhamini. Sisi kwa wanataliwa chini ya udhamini wa Uingereza, yeye ndo alikuwa mshauri mwanasiasa, nani, mwanasheria, lakini jina lake huwezi kuliona.
Mm, ndio. Mm.
Na historia hii mtu wa kwanza kuieleza kwa ukamilifu wake, kuna mama mmoja anaitwa Judith Listowel kwenye kitabu chake Modern Tanzanians.
Mm.
Asa, samahani, sio Modern Tanzanians. Kitabu chake inaitwa The Making of Tanganyika.
The Making of Tanganyika.
Bahati mbaya nimeona siwezi kuja na maktaba nzima, kwa mzigo utakuwa mkubwa kwenye basi. Kwa hiyo sikuchukua hicho kitabu.
Eh, ndio.
Ndio alianza akasema bwana, katika kazi kubwa aliyofanya hii kamati hii, mwaka 49 Governor Twining alisema, hebu nipeni nyinyi wa Afrika mnataka kutawaliwa vipi? Sasa hapo ndo utakapokiona kichwa cha Hamza Mwapachu hapo, katika watu waliochangia kutengeneza mapendekezo hayo
Mm. Ndio. Mm.
kwa Governor Twining, ndio ilikuwa ndio hii kamati nakutajia Hamza Mwapachu, Sheikh Hassan bin Amiri, Abdu Sykes, Dr. Vedasto Kyaruzi, yeye ndio alikuwa president wakati ule, John Rupia na Stephen Mhando.
Ndio.
Walisema maneno mengi, na mtu wa pili kuizungumzia hii kamati ni Cranford Pratt.
Mm.
Huyu ndio alikuwa mwasisi, alikuwa rafiki yake sana Mwalimu Nyerere, ndio mwasisi wa chuo cha Kivukoni.
Mhm.
Anasema katika mapendekezo ya nchi nzima yaliyotengenezwa, mapendekezo ambayo hasa yalitingisha serikali ni haya yaliyotengenezwa na kina Hamza Mwapachu.
Mm.
Walisema Mwingereza, sisi tunataka kwanza kwenda kwenye baraza la kutunga sheria LegCo, Legislative Assembly, tupige kura, mtu mmoja kura moja.
Mm. Ndio.
Baada ya miaka 13 mtupe nchi yetu. Ilimhamakisha sana Gavana Twining. Akasema la, sisi tunawapa hawa watu fursa, vipi tuitawala nchi hii, wao wanataka kutufukuza nchi hii.
Mm.
Basi ile hamaki yao wale wote walitolewa pale Dar es Salaam. Wasema hao wafika hapa Dar es Salaam ndio wanakutanisha vichwa vyao, wanatuletea shida sisi, tutawakomesha.
Wataleta shida hawa.
Unajua Mzee Mwapachu alijikuta wapi?
Mm.
Nansio Ukerewe kisiwani, kama alivyopelekwa Mandela
Se.
kisiwani
Ukerewe hiyo.
Ukerewe hiyo kutoka Dar es Salaam.
Kutoka Dar es Salaam.
Kyaruzi kwanza kapelekwa Kingolwira, hapo akajikuta huko Nzega. Changua changua. Adu sasa alikuwa wakati huo ndio market master wa Kariakoo Market, na ilikuwa kimpa nguvu sana, ilikuwa ndio harakati.
Mm. Ndio.
Makesoko si ndio biashara zote ziko pale, wafanya biashara wote si ndio wanao yeye.
Ndio.
Mm.
Akiwaambia bwana taka unataka pesa tupende mchango, wakati unaweza kuambia mchango utaacha kutoa. Na ile jambo watu wakilitaka chupu chupu kazi ikose ile.
Uwezo. Mm.
Afu kuna madaktari watano hao.
Mm.
Michael Lugazia, Luciano Msele, ye mwenyewe Kiaruzi, alikuwepo Joseph Mutanga wa Windom, Mwafrika kwanza hapa Tanzania kupata degree ya udaktari. Hawa wote walikuwa madaktari watano hao bwana. Hawa wote changua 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 changua.
Mm. Wakasambaratishwa ili kupunguza ile nguvu.
Na Waingereza si kama walikuwa hamjui Mzee Mwapachu, kwa yeye ndo anachezesha hii michezo huku, walikuwa wanajua na walikaa naye kwa tahadhari sana.
Mm.
Unajua Waingereza ni waungwana sana eh? Kama unyanyui silaha, Waingereza hawawezi kunyanyua silaha.
Mm.
Sisi si sawa na Kenya. Kenya wao hawakuwa na subira hiyo, Wakikuyu walinyanyua silaha kupambana nao. Sisi ilikuwa mazungumzo tu.
Sawa sawa. Tusimwagane damu hapa.
Sasa hii ndio historia ya Tanga kwa muhtasari.
Mm.
Huu ni muhtasari tu.
Ndio.
Sasa baada ya mkutano ule wa wafanyabiashara, na walifanya pale nani ukumbi wa Tangamano pale huku mwaka hii katika ile notebook alitolea mzee Kajembe mpaka tarehe bwana, anasema sisi mkutano wetu wa kwanza tumefanya bwana tarehe 5 Septemba mwaka 55, na tulianza saa 5, saa 11 tukamaliza saa 9 tukamaliza saa 11.
Mm. Mm. Ndio.
Wa pili tukafanya tarehe 23, lakini tukasema safari hii tuitishe watu wengi waje bwana Tangamano.
Ndio.
Kwa hiyo mkutano ukawa mkubwa kidogo, kiasi cha watu 40 walihudhuria.
Mm.
55 hiyo.
Mm.
Wakaamua kuchanga pesa, wakampa Hariro Marisiagi, wakamwambia hizi nenda Dar es Salaam katuletee kadi za tano, tuanze kuuza kadi za tano hapa Tanga.
Mhm.
Taratibu sasa chama kinaanza. Sasa chama kaja kupata sauti zaidi Rashid Makoko.
Ndio.
Hawa walikuwa taa pamoja na Mwalimu Kihere. Lakini mwanzo mwanzo Mwalimu Kihere yeye alikuwa na experience kubwa ya uongozi katika taa.
Mm. Ndio.
Sasa walipomleta Nyerere hapa kwa mara ya kwanza 55 hiyo, akaja Mwalimu Nyerere, Bibi Titi Mohamed, hawa ndio walikuwa wahamasishaji wakubwa wa tano.
Mm. Mm.
Hawa watu bwana wakizungumza bwana, ukitoka pale unakuchukua kadi ya tano bwana. Akaja Mzee Rupia na Mbuta Milando.
Ndio.
Sasa Mwalimu alipopanda jukwani, yeye alikuwa na ujumbe mmoja, tunaambia watu kuwa kutawaliwa ni fedheha, kuwa sisi leo aje mtu
Mm.
kutoka kwao aje kututawala sisi hapa, hii hakika ni fedheha, hii ni fedheha, hatutaki kutawaliwa.
Inabidi tujitawale wenyewe.
TANU ikapata nguvu na vile vile wakamkaribisha sasa Mwalimu Kihere aje TANU, aingie TANU sasa Mwalimu Kihere alete uzoefu wake wa kuongoza vyama, na akaingia TANU. TANU ikapata nguvu, lakini historia ya TANU Tanga haikamiliki bila kutaja mchango wake katika uchaguzi wa kura tatu wa mwaka 1958 na kurudisha nyuma.
Mm. Mm.
Akina Mzee Mwapachu walimwambiaje Governor Twining? Tunataka tupige kura kuchagua viongozi kwenye bunge la kutunga sheria. Sio wewe unatuchagulia watu, sisi tunataka kuchagulia viongozi wenyewe. Waingereza wakakubali. Sawa, tutafanya uchaguzi 58. Sasa huwezi wewe kuipata vizuri Tanga mchango wake katika uhuru wa Tanganyika kabla hujasoma historia ya kura tatu.
Ndio.